Wakiongea wakati wa ibada ya kuombea mvua kunyesha iliyofanyika katika maeneo ya Kizwite manispaa Sumbawanga hapa mkoani Rukwa, viongozi wa dini ya Kiislamu katika wilaya Sumbawanga mkoani hapa wamesema lengo ni kumwomba Mwenyezi Mungu kushusha rehema za mvua.
Ni baada ya kuona ndani ya wilaya yetu ya Sumbawanga mwezi wa 12 umepita ukiwa mkavu. Mwezi wa kwanza tunauanza huu mwaka mpya, mvua bado ni za rasharasha, sio zile mvua za masika zenyewe. Ndiyo maana viongozi wa dini tukaona hapana, tuwakusanye Waislamu, tukae kwenye kiwanja tumuombe Mwenyezi Mungu ili atuteremshie mvua, na mvua yenyewe iwe ni mvua ya kheri.
Kwa sababu jambo kama hili ambalo ni la ukame na mvua zinakuja kwa wasiwasi, yote hii tunasema anayeweza kutatua ni Mwenyezi Mungu, na sababu kubwa huwa ni madhambi ambayo tunafanya sisi wanadamu.
Awali akiongea ofisini kwake, meneja wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania kanda ya Sumbawanga Sebastian Mavukio amesema utabiri unaonyesha mvua zitanyesha za kawaida kwa kipindi cha miezi 4 na wiki 3 hapa mkoani Rukwa.
Tunategemea kutakuwa na dry spell ambayo huwa ipo misimu yote, alafu mvua tunategemea zitarudi tena na katika kiwango ambacho kidogo kina nafuu tofauti na sasa hivi, mwishoni mwa mwezi wa pili na mwanzoni mwa mwezi wa kwanza, amini mwanzoni mwa mwezi wa tatu. Baada ya hapo mvua zitaendelea hivyo, na tunategemea kama nilivyokushasema zitaisha wiki ya tatu ya mwezi wa nne.
Kutoka hapa katika mamlaka ya hali ya hewa manispaa Sumbawanga hapa mkoani Rukwa, mimi ni Baraka Lusajo, ITV.